Naam, kama kawaida tukiwa katika viwanjani au viwanjani hapa Kalobeyei ambapo tutakuwa na mechi nzuri babu kubwa ambayo itakutanisha timu kutokea Kakuma kambini pale ambayo kama kawaida wanaita Big Brother, ambao tena watakuwa wanakutana na timu kutoka Kalobeyei ambayo inaitwa Shap Boyz, ambayo ni mara ya kwanza mechi ambayo ni babu kubwa, ambayo ukiangalia hapa tunaona kikosi kizima ambacho cha Big Brother wanajaribu kupasha pasha, na kwa upande mwingine nikiona pale wakiwa na mkufunzi wao ambaye kila wakati huwa wanamuita kocha, yuko katikati anawapea mawaidha, na kama kawaida ninakwambia at Creative Art TV tutakuwa tunakuletea matangazo yote mbashara. Kama kawaida ni mara ya kwanza kuniona katika TV hii, kwa hiyo nakwambia siku ya kwanza kufanya kazi ni mechi nzuri ambayo itakuwa inakutanisha mabingwa kutokea Kakuma 3, pia na mabingwa ambao tunasema wamefanya selection kutoka katika eneo la Kalobeyei, ambapo Shap Boy ukiangalia katika upande wa mbali sana ninaona kikosi kingine cha Shap Boy ambao wako pale wanajaribu kupashapasha mechi kwa muda kidogo itakuwa inaanza vizuri, ambapo kama kawaida tunakwambia hapa kila wakati ukihitaji habari kemkem ambayo tunasema tuna search talent ama ukipenda talanta kwa vijana ambao wanajituma. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Asante sana, mzidi kufuatilia kama vile ambavyo nilikuwa nimekufahamisha nikiwa natoka katika eneo la timu ama ukipenda klabu ya Big Brother. Sasa hivi sasa nitakuwa nakuelekeza katika klabu nyingine ambayo ni Shap Boy ambao wamejiandaa vizuri katika eneo kubwa. Ninakwambia kama kawaida siku ya leo hii ni mechi nzuri ambayo itakuwa inakutanisha mababe kutokea Kalobeyei na mababe kutokea maeneo ya Kakuma 3. Na nimeshakufahamisha siku ya leo mechi hii tutakuwa tunakuambia namna mechi inavyoendelea. Hii ni mojawapo ya namna ambavyo tunatafuta talanta, namna ambavyo tunatafuta talanta kwa vijana. Labda kama unahitaji kusupport vijana ambao watakuwa wanafanya vizuri, unakuwa unaangalia hapo chini kwa Creative Art TV, na kama kawaida vijana ambao ni tunasema tuna search talanta, tuna search hiyo talent au talanta kwa vijana ambao bado wanajaribu kutafuta unga. Kwa upande huu tutakuwa tunaangalia kuna kikosi kikubwa ambacho kiko hapa ambacho kimeweza kujipanga vizuri, nikiona pale wanapasha pasha. Kama kawaida vile ambavyo nimeshakufahamisha hapa talanta ndo zipo. Kama kawaida Creative Art TV nimeshakufahamisha kila kitu kiko vizuri, kila kitu kimeandaliwa vizuri, na imani mechi hii ya siku ya leo itakuwa inafanya au itakuwa inafanywa katika njia ambayo iliyo bora zaidi, bila shida, bila mapigano, kwa sababu sisi hapa kila wakati tunahakikisha talanta inapewa kipaumbele.
Akantu nzogashyire kuri YouTube aho kantu.
Tukiwa katika viwanja vya Kalobeyei ambapo pale kuna timu mbili ambazo zitakuwa zikicheza mechi ambayo ni ya kirafiki, moja kutokea Kakuma pale Kakuma 3 kambini ambayo ni Big Brother, na timu moja kutokea maeneo ya hapa Kalobeyei katika uwanja wao ambayo inaitwa Shap Boyz, ambayo itakuwa ikimenyana dhidi ya timu ambayo imetokea maeneo ya Kakuma 3 kambini. Kwa hiyo hapa nikiangalia katika upande huu tuko na mashabiki ambao wako hapa ambao wanatarajia kuweza kujua matokeo namna mechi itakuwa ikichezwa. Kwa hiyo mmoja nitakuwa nikimuuliza, nitakuwa nauliza shabiki mmoja kwa upande mmoja hapa niweze kujua je, itakuwa namna gani? Je, Mechi ya siku ya leo unatarajia kitu gani?
Mechi ya siku ya leo lazima Kalobeyei ipigwe, na tumekuja tumejipanga vizuri. Wa mashabiki kutoka Kakuma ya na Kalobeyei mtarajie kupigwa kabisa, maana sisi tumejipanga na tuogope wala tubabaiki. Asante.
Sasa kwa upande wa Kakuma 3 au kipenda Big Brother, mumejiandaa namna gani kama shabiki ambao umekuwa ukifuatilia mazoezi yao?
Sisi kulingana na mazoezi yetu vile ipo hapa, tuoni game ngumu kabisa, maana tunaona hapa ni kama tunakia fanya zoezi tu.
Asante sana, tutakuwa tukielekea tuweze kuangalia mashabiki wa Kalobeyei ambao watakuwa hapa. Nitakuwa nauliza mmoja tuweze kujua inakuwa namna gani katika mechi hii ambayo itakuwa inakutanisha timu moja kutoka maeneo ya Kakuma 3 na Kalobeyei. Na imani unatokea hapa Kalobeyei.
Ndiyo, hapa Kalobeyei kabisa.
Sasa nahitaji uweze kuniambia mechi ya siku ya leo tutarajie nini kati ya timu hizi mbili?
Mimi nakwambia leo acha tuone kisitaendeka, tunawakilisha sana kwa juu. Karibu sana hapa Kalobeyei.
Kabla tuweze kuendelea, jina lako ni nani?
Mimi naitwa Yusuf Bizimana.
Unaishi hapa Kalobeyei?
Hapa Kalobeyei kabisa.
Una imani kwamba timu yenu itashinda?
Kabisa, hakuna mtani manaki. Watawakilisha kabisa. Acha tuangalie tu hapa kwa kiwanja kisi itaendeka kabisa.
Ndio maana kila wakati nakwambia mechi inakuwa uwanjani, tuweze kutarajia. Je, Big Brother itashinda kutokea maeneo ya Kakuma kambini ama Kalobeyei Shap Boyz itaweza kushinda? Yote yatakuwa hapa katika uwanja. Timu zimeshafika katikati ya uwanja, tuanza kuangalia itakuwa namna gani. Kama kawaida, fuatilia kila wakati Creative Art TV, tunakupashia, tunatafuta talanta, tunafundisha na pia bwana tunaelimishana kama vijana, tutafute talanta ili tuweze kufika mahali pazuri.
Yap, ndugu mpenzi msikilizaji unayenitazama pale, this is Creative Arts, ukipenda KTV all the way, Michael Brown. Leo niko ndani ya Kalobeyei, pia tunakiwakilisha pamoja na Festus. Tuko hapa kuhakikisha umepata mechi kabisa, update ya mechi ya Big Brother pamoja na Shap Boyz ambayo inapatikana katika maeneo ya Kalobeyei. Kwanza kabla ya kuanza, nataka kujulisha ndugu mpenzi msikilizaji pia mtazamaji, Kalobeyei ni mmojawapo wa kambi ziko hapa maeneo ya Turkana West. Ukipenda ukitoka Kakuma pia unapata Kalobeyei ko hapa, na unaona kabisa mechi imeshaanza, ambapo Big Brother kabisa kama vile inavyokuwa mila na desturi yao kuweza kuwakilisha, na leo pia wameweza kuwasili maeneo ya Kalobeyei ili waweze kukutana na vijana wenzao kutoka timu ya Shap Boyz ili waweze kujenga ule uhusiano. Na ukinitazama hapa karibu yangu niko na wale ambao pia wanaosimamia timu ya Big Brother pamoja na Shap Boyz ambao wako hapa. Nitaenda kuwauliza moja ama mbili ili nisikie kwa upande wao kwa nini wameweza kuchukua masafa marefu. Naam, ningependa ndugu mpenzi niweze kukuuliza wewe, katika nafasi hii unasimamia nini?
Mimi nasimamia kulingana na timu yetu, naona mambo si mabaya, hata tumeshukuru kulingana na vile tumezoeana na watu wa Kalobeyei, tuko tunajenga uhusiano, naona si mbaya. Ikiendelea hivyo tutashukuru kwa sababu ni uhusiano mzuri sana. Ndio.
Naam, kuna wale ambao kunatutazama pale wangependa kufahamu jina lako kamili.
Mimi naitwa Cloud.
Cloud, nadhani si mara ya kwanza tumekutana kwa mechi kama hizi na timu yako hii ya Big Brother. Mara ya kwanza tulikuwa na wewe Kakuma Town na leo tuko Kalobeyei. Wewe unajisikiaje ukileta timu yako huku maeneo ya Kalobeyei?
Okay, mimi nilisema tunaweza kwa sababu uwezo tuko nao, na kumbuka hata kipindi kile niliongea, bado sichoki, hata sasa hivi bado napambana. Tumefika mpaka Kalobeyei, hata mahali pengine tutaenda tukihitajiwa. Ndio.
Naam Cloud, ningependa niweze kufahamu una matarajio gani kuhusiana na timu yako pamoja na hii timu ya Shap Boyz?
Okay, matarajio ni kwamba unaona hii timu ni mara ya kwanza kukutana naye. Siwezi kuongea mengi kwa sababu sijaona mwelekeo. Endapo tu nikiona imefika vipi tutajua labda raundi zingine mbele. Ndio.
Naam ndugu mpenzi msikilizaji, kama vile nimekuambia ya kwamba hizi ni timu mbili za vijana na unasikia kama vile umesikia Cloud yeye amesema kuwa timu ya Big Brother wanajiweza na kila eneo wanaweza fika ili kuweza kuwakilisha timu yao. Nami niko hapa kuweza kukuhakikishia nimekupatia update zote zinazotoka katika mechi hii ya Big Brother pamoja na Shap Boyz ambayo inayowakilisha maeneo ya hapa Kalobeyei, ukipenda Village 3.
Leo niko hapa kama vile inavyokuwa mila na desturi, Creative Arts tunakuhakikishia tunakupatia update na vipaji vya vijana ndani ya mtaa. Tune na sisi.